Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo Bukavu. Pole sana, mmelamuka namna gani? Pamoja na woga mrefu sana. Ah, ebwana, ni hatari kabisa, ni hatari, ni hatari kabisa. Katika siku na tariki ya leo Bukavu mambo imechanga kabisa, wakati ambapo M23 imeendelea kuzunguka zunguka hapa kwa aeroport ya Kavumu. Wanaendelea kabisa kuzunguruka zunguruka huko uporo ya Kavumu, ila Bukavu watu wa moja wameshikwa kabisa, pamoja na population imewashika. Walikuwa wanataka anza kupie kuingia manyumba ya batu, sababu waliyua kama M23 imekamata. Sasa wakaanza kuingia hapa ku Feu Rouge, wakaanza kuingia mumanyumba na mumadepo kwanza iba juko watu wengine abo wanapenda njo bwizi, donc kuko watu benye abo bakishaona tu kakitu ka kidogo bananza waza kuiba. Mais je ne sais pas pourquoi bakongole tungali na hii esprit ya kurudisha bengine nyuma, hatuwezi ona nyuma ya pale kuna kuwa nini kabisa. Ça c'est pas bien vraiment, il faut kujipatia roho ya kimutu, roho ya kimutu vraiment. Na hapa kabisa wamoja wako ndani ya souci ya nchi inataka kuenda, wengine wako ndani ya kuangalia gisi gani banaweza toshamo kakitu kakuiba, hmm? En tout cas ça c'est pas bien. Na hapa ku Feu Rouge kabisa pembeni ya imatala ya Feu Rouge wamechoma bamwizi hapa kabisa, wamechoma watu ambao kabisa walikuwa wakitaka kuingia ndani ya manyumba ya batu na kuiba. Bukavu hakukuwake blague kukitu banaita bwizi. Donc ni kusema hapa ni kushimama kabisa kimoja kumoja, kwa umoja, sote tukashimame na kupigania nchi yetu. Gouverneur wa Sud Kivu amekuwa kwanza amejielekeza ngambo za Uvira huko kabisa, akiondoka katikati ya muji na kujielekeza katika ngambo za Uvira, na hapa ameenda polepole kabisa akiwa pamoja na wa escort wake ambao wamemchunga kabisa kiasi kikubwa, akipita njia ya Ngomo na kuelekea kabisa Plaine de la Ruzizi akichomokea ngambo za Uvira huko. Yaani kwa muda huu Jean-Jacques Purusi amekuwa katika mji wa Uvira, ni hapa kabisa amewasili kabisa. Katika saa za saa 1 ya usiku alipita na jiende yake akaenda kabisa akakamata moto chuma. Mimi nawambiaka tout est vanité, tout est vanité. Hii vitu vyote tuko napigania vyote ni vanité, tout est vanité, tout est vanité kabisa. Nikikwambia kama leo uko navyo, kesho hauna. Hii ni dunia, hii ni monde. Donc iko monde ambayo kabisa inakuwa na iko na sens yake, naweza sema iko na sens yake kabisa, eh? Comme vous savez, iko na sens yake kabisa. Leo uko nabyo, kesho hauna. Hii njo dunia, na hivi vyote vinye tuko tunapigania, oh, tukuwe na shie ba kubwa ya inchi, tukuwe ba président, tukuwe ba nani, tukuwe ba nani, vyote ni vanité sur vanité, eh? Donc ni vanité ku vanité tu. Donc niseme yote ni ubatili mtupu, yote ni ubatili mutupu. Et c'est pourquoi inafaa tunakuwa kabisa na nguvu ya kupigana katika kupigania nchi, kupenda nchi yetu, maana njo budongo ambao mmoja tuko nayo, hakuna ingine. Tuache kuiba mali ya watu, si baraka kabisa, eh? Na hapa kabisa waliposikia masasi inaanza kupiga, ambao askari wetu walikuwa wakipiga wakati ambapo walikuwa wakikimbia, nao wanaanza kuingia kuiba, kuiba, kuiba. Lakini kwa muda huu niko nakwambia hapa mjini Bukavu kabisa inaonekana kabisa ngambo zimoya ni Kabisa bila lisasi kulia. Wamoja wako wanaangalilia kumabarabara, wengine wako wanaangalia kumilima, waangalie ni kitu gani kinachoendeka. Wengine wanasema hatujue kama hawa vijana ambao wanakuja ni nini kabisa itakachoendeka. Na hapa tunaendelea kuita watu wa Bukavu ili kwamba tupate kuwauliza ni kitu gani kisichoendeka kabisa, watuambie huko. Watu ambao wanakuwa Bukavu, mtuelezee ni kitu gani, mtuambie hata kwenye commentaire. Wale ambao wanakuwa na numero de WhatsApp yangu watu waandikie na kutuambia mambo jinsi inavyoendeka hapa Bukavu, eh? Sababu tunajua kama mpaka hivi kuna maaudio mengi sana, kuna mavideo mengi sana, lakini yote tuko tunaona ndani adui iko nafanya njama zake za kuogopesha batu. Kuko batu balikamata mavideo za FARDC iko inatoka Kavumu na kujielekeza mahali na bakakamata kwa mbali, aseme angalia gisi ba M23 banaingia, angalia gisi ba M23 banaingia, kumbe haiko abakuingia, ni FARDC ambayo ilikuwa inatoka Kavumu. Na kuko benye balikamata mapicha za watu wako wanatembea na vikapo, aseme oh, Goma nani Bukavu wanaanza kukimbia, lakini kitu inashukuria watu wa Bukavu, wao hawakimbii, wanabaki ndani ya nyumba zao, hawakimbie, wanasema no eya koya eya tokokufa tokowapo na vile na biso. Alors je ne sais pas si bitaendeka namna gani, lakini ninajua kama watu wa Bukavu wako mûrs, najua kama wao wenyewe wamejipigania, na hapa kabisa itakuwa ni vizuri sana. Wazalendo ni wengi katika mji wa Bukavu, wameendelea kabisa kufanya doria ngambo zimoya zimoya na kuangalia wale ambao wako wanaiba. Donc wanaenda naangalia wale ambao wako wanaenda naiba na kuwakamata kabisa bila shaka, pamoja na population ya Bukavu nao wanaendelea kuangalia wale ambao wako wanaiba. Donc ni kusema il faut faire attention vraiment, na inabidi kujua kama ni vita hii ambayo iko déjà iko katikati yetu ndani ya ville ya Bukavu. Je ne sais pas si Bukavu itakuwa namna gani katika mchana huu na asubuhi hii. Tunataka watu ambao wako Bukavu, sababu mimi niko Goma, lakini wewe ambao uko Bukavu unaweza ukatuambie mambo iko namna gani huko ngambo yako, huko kwenye huko kule, uko namna gani huko kabisa. Na hapa kabisa inaendelea kabisa, tunaendelea kabisa kufuatilia moja kwa moja jinsi gani Bukavu mambo iko. Bukavu tunasalimia watu wa Quartier Latin kule Quartier Latin, muko aye? Mtuambie hapa ku message, mtuandikie message, mtuambie biko hivi, ama kama unakuwa na WhatsApp yangu ni sherti utupatie gisi gani mambo inaendeka kule. La, si lazima nikupatie numéro yangu ya WhatsApp kwa muda huu, ni lazima tu kama unayo wewe niandikie, sababu ninajua kama kuna wengi wanayo, na hapa waniandikie kabisa, waniambie Bukavu namna gani mambo inaendeka namna gani. Huko Uvira nako mtuambie Uvira mumejisikiaje, munakuwaje? Hapa ngambo za Panzi huku mtuambie muko aye kule Kamagema, mtuambie muko aye Mumosho, mtuambie kule Mumosho biko namna gani, mtuambie kabisa. Na hapa mtakuwa mnatuambia kitu ya mzuri sana. Nyangezi, mtuelezee mumekuwa namna gani huko ngambo za Nyangezi huko na hata huko ngambo za Ngweshe, mtuambie kule kote muko namna gani. Najua kama waaskari wetu ni wengi kabisa, wakipanda milima wakienda huko na huko kabisa, ambapo wamesema ya kwamba sa, najiuliza finalement wataenda, wanaenda jusqu'où, mpaka wapi wako wanaenda, hmm? Labda ningejiuliza na mimi na wewe ujiulize, wakati wanafanya mareplis stratégiques wanakuwa wako wanaenda wapi na wataishia wapi, bitaendeka namna gani kwa kuenda kwao kote, hmm? Na waza hii kitu na wewe unaweza ukajiulize, mko munaenda na migulu, munaenda mutaishia wapi na kuenda, hmm? Mais pourquoi pas mwezi basi ikala fasi moya, kama ni kupigana mpigane, kama ni Tia arme chini, munatia kama ni nini, mais munabaki pale kwenu, parce que kuenda kuko conséquences mingi katika hali za kuenda. Kuenda miguu inaweza vimba, kuenda na hamuna chakula kwanza, kuenda mutaiba, mutabomola, mutavioler, mutafanya mabitu yenye haiko ya mzuri katika kuendaenda. C'est bien kama adui anakuya, mkijikuta mko na force ya kupigana naye mpigane, na mkijikuta hamuna force mutie chini kwa juu. Kama hamuna force inaonekana kama mmeshindwa. Ndiyo, kama hamuna force munatiaka njo chini na adui basi anafanya kenye anataka. Na kama munakutana munayo force, ni lazima kabisa kufanya nini? Kupigana. Kama vile mkono na wazalendo wanabaki ndani ya mji wakisema tutapigana, maanake wanajidai force, hawatakimbia hawa waza hawatakimbia. Bukavu ingali mumikono ya wazalendo mpaka sasa hivi hawajatoka mvile ya Bukavu. Yaani nimeongea na mmoja wetu katika hali ya uzalendo huko, ametuambia tuko mvile ya Bukavu na ananitaia mahali ambapo kabisa wako, siwezi nikaseme tu, ila wako ndani ya vile ya Bukavu. Watu wengi wamejiuliza sasa, manake hivi wamekimbia wote, vile banabakia bo peke, population inabakia yo peke. Ano, bazalendo biko pale pamoja na basivile yetu, donc shie bote roho ikuwe chini, tuone ni kitu gani kitakachoendeka. Kinshasa mpaka hivi haijakohola, haijasema hata kitu kimoja, ila president alikuwa naenda safari na hivi amerudi, yeye na mke wake bamerudi Kinshasa, biko Kinshasa kabisa. Balikuwa naenda kwanza mkase Valentin kidogo kupumzisha akili, na sasa wamerudi, wamekuwa Kinshasa kwa sasa hivi, na hapa hatujua ni kitu gani kabisa, labda hakuyasemeka kitu kabisa, hakuyasemeka kitu mu niveau ya Kinshasa ku prise ya Kavumu, aéroport ya Kavumu, eh? Mpaka sasa hivi hatujasikia kitu kabisa ambayo kabisa imesemeka huko kabisa. Na hapa na M23 nayo haiyatangaza kikweli kama Kavumu iko tombé, haiyatangaza kabisa. Ni watu njoo wako wanatangaza, wanasema Kavumu déjà tombé, Kavumu déjà tombé, mais M23 hayo yo Lawrence Kanyuka hajatangaza kusema ya kwamba hivi totalité ya Kavumu iko mu mikono yao. Yani wangali wamesukua, wangali naangalia eske réellement tuko nayo wala tuko mu piège. Na hapa kabisa tunajiuliza mengi. Guidon Shimiray, uko wapi ndugu yangu? Mbona umepotea sana kabisa, na adui amekuingilia ndani ya mji, sijui mtafanya nini sasa huko Kalehe na Kabamba huko mtakuwa namna gani? Kabisa. Ila nikuambie tu ngambo zingine zote, ngambo ya pili huko Masisi, Rutshuru, wapi nako kungali tu usukumaji wa mabale katika front mbalimbali. Yani nikwambie kama kuna nafasi zimoya zimoya ambayo kabisa M23 haijakanyaga, wa CMC wakiwa wangali huko ngambo za Masisi na Rutshuru na ngambo za huko Alimbongo kabisa, FARDC ingali tu inapiganisha ili kwamba wasije wakaingia katika muji wa Beni na Butembo. Donc ni kusema wangali wanapiganisha kabisa. Hivi nikwambie tu kama mambo iko matata sana hapa. Tumejiuliza hizi affrontement kama kumi na ngapi zote zenye ziko zinapigana mu Kongo, eske bitawezekanaje? Bitakuwaje? Bitakuwaje kabisa? Kabisa sensibilisation ya wazalendo inaendelea ndani ya zone ya Fizi.
Huko tarafani Mwenga huko kabisa, wanaendelea kusema ya kwamba vijana mujiunge, vijana mujiunge. Na hapa ni Yakutumba ambaye anaendelea kabisa akilomba vijana ya kwamba wote waje wakaingia katika hali ya kijeshi ili kwamba wapate kupigania nchi yao. Na jana alitoa hotuba akisema kwa ajili ya mambo ambayo M23 inatarajia, yaani inasema ya kwamba inataka katika nchi ya Kongo. Na hapa watu wamejiuliza mambo mengi, kwa nini sasa munajua hayo yote lakini amuko munajitoa kupigana? Na hasa mnapoita watu waje wapigane, mtawafunza kwa siku moja na wanajua kupigana ama itakuwaje? Sababu tuko ndani ya adui déjà. Hivi vitu vya sensibilisation bilipashaka anza zamani, préparation ilipasha kuwa tangu M23 iko Bunagana. Hapa njo kabisa sensibilisation ilipasha kuwa, mais hivi wanawafikia, munaanza sensibiliser déjà, mutu atakuwa iko na boga. Mulipasha anza sensibilisation na formation directe ile wakati na kujiandaa adui kwa nguvu yote ile. Na ikiwa vema hawa wa FARDC ambao wako wanakimbia wawapatie maarmes zile, maarmes zote bawapatie azo, mchunge ville ya Bukavu na mwangalie kama mnaweza kurepousser adui mu niveau yenye inahitajika, sababu adui kitu kimoya nishamuona yeye hana nguvu, lakini iko na kitu wanasema kujificha. Yani anapoona kitu kinakia nguvu anajificha, munabakia mko apiga masasi pa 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 pa, yeye amejificha. Baadaye kidogo mmenyamaza, mseme kosa ameenda, mnasikia tena anaanza wapiga sasa masasi nyie. Yani ni kusema anangoya nyie mupige byenu biishi, saa yenyu inaisha, ndio sasa yeye anakuya sasa anaanza pigana na nyie. Sasa inafaa kukuwa na stratégie militaire, inafaa kukuwa na stratégie de guerre, inafaa kukuwa na plan ya fasi kwenye muko. Najua kama hawa hawajue kwenye wako ni wapi. Najua kama Bukavu abaimaîtriser bien. Mi najua kama Bukavu abaimaîtriser mzuri, hii minabambia ni kweli, lakini nyinyi wazalendo wa FARDC muna maîtriser Beke mzuri sana. Alors hapa ilibidi sasa nyie njo mupange tu, muyue kama hapa mtapigana hivi, huku vitakuwa hivi. Donc inabidi mupange, na kama munona amuna ile force ya kubapiga, tieni chini kabisa. Hii ni kweli, tuko tuna, hii ni wakati ya kubambilishia ukweli. Yaani niwaambie tu kama mukijikuta muko faible kwa kupigana, tia chini arme yako. Bandeko na biso ya Kin awa na Beke makambo eza makasi, eh? Biloko eza makasi awa, mombundano no mombundano eza kaka awa, eza eloko ya mabele. Bazalendo baza na kati ya ville na biso ya Bukavu, bango nde bazosala doria awa na Bukavu. Sécurité eza na maboko na bango. Mais bapiki na biso bakei déjà, bakei, gouverneur na ye mpe akei na Uvira déjà, bakoti Uvira, bamisusu bakoti zamba, nde eza kaka awa na Bukavu. Population etikali bango moko na bazalendo nde baza awa na ville ya Bukavu. Mais ville ya Bukavu insécurité eza makasi lelo. Bamiyibi baye kofongola ndako na ba ndako ya baboutique oyo, bandako ya boutique oyo basalaka biloko ya kolia nini nini, baye kofongola, bayibi biloko nyonso. Mais population ekangi bango, ebumi bango déjà, batie bango moto ndenge eza awa na ville ya Bukavu na feu rouge, hein? Bango oyo bazokoloba ke M23 ekoti déjà, ekoti déjà, toye komona bamisusu baza ba alliés ya M23 nde bazokotinda bafoto na baimage ya bapiki na biso bakimi, mais balobi ke eza M23 nde ekoti kaka. Oyo nyonso eza kaka Kolela na kolela. Aha, tika toyebisa bino ke il faut tozala na bomoko, tozala na bomoko, tozala na bomoko. Lelo eza Bukavu, lobi eza kuna Kisangani, lelo ekozala na Kinshasa. Mpona bitumba Kinshasa eza kaka awa awa mpona bitumba. Njo vile tunataka tuambie kama ni lazima kabisa sote tuvae kabisa magunia, tuwe kwa umoja, kwa roho moja, tuangalie kama nchi yetu tunaweza tukaigomboa, maana hakuna atakaye tugombolea nchi hii ambayo tunaokuwa ndani isipokuwa sisi wenyewe, isipokuwa sisi wenyewe wa ndugu zetu, yaani sisi wenyewe tutajenga nchi, tutajenga taifa. Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Na hapa kabisa nikikusalimu tu wewe ambao unakuwa na woga chini ya kitanda huko Bukavu, nikikwambia kwamba tulia, moyo wako iwe safi. Najua tu kama utaishi au utakufa. Najua kama Mungu ataendelea kuwalinda huko Bukavu, kama vile tunavyokuwa ndani ya maombi ya mwezi ya kuombea.